Nazikumbuka zile meseji ulizonitumia usiku wa manane ukiniambia bebi amka nimechoka kulala natamani kuwepo kwako. Kipindi kile ukiniambia mimi ni tiba maradhi yako, ukamkufuru Mwenyezi Mungu, ukayapuuza ya mama na kusahau kuwa mama ni pepo la dunia. Mwenzio nikawa uraibu wako ukajisahau, ukawa waugua mapenzi kila nukta, ukashindwa kuyaweka sawa mambo yako mwenyewe. Binafsi kwako nilikuwa sijiwezi, sijijui katu. Nilikuwa hoi taabani kwa mikono yako ya mahaba na ucheshi uliopita kiasi. Pendo langu kwako likawa pana na lenye uketo mrefu. Ningeambiwa nini mbaya kukuhusu nisikutetee? Ningeitwa nisiitike na kuwaza wewe. Akili yangu unaiendesha wewe. Nikaamini kuwa katu hatuwezi kutenganishwa. Tulikuwa kama chuma na sumaku. Tuligandana kama chanda na pete. Kipi ambacho hatungeambiana? Kule kusengenya watu na kujichekea ovyo ovyo, umbea kwetu ulikuwa uraibu. Maskini kumbe tulikuwa twaisoma ramani ya mapenzi. Nikaamini kuwa katika maisha yapo yote. Moto wa jana ukazima ukawa jivu. Ukaniacha na upweke mwenzio. Nikajiona mie na wewe tulikuwa wajinga kwa maneno yaliyotoka vinywani mwetu tulipokuwa hubani. Uchafu wetu haukututapisha wala kutuchefua. Hamna siku hata moja niliyokukinai. Kwangu ulikuwa hazina isiyofilisika. Lakini ndio hivyo, moto wa makaratasi hauwi makaa. Huba letu lilikuwa ngoma ya vijana ambayo siku zote haikeshi. Ama kweli nimeamini kuwa kile kitu ambacho mtu anakipenda kipo upande mwingine wa hofu. Nilihofia kukupoteza nikakupoteza. Sikujua kama nabembea kwenye kamba ambayo ilikuwa yaelekea kukatika. Siwezi kusema kuwa hukuwahi kunipenda. Najua fika ulinipenda sana tena zaidi. Ama kweli katika maisha yapo yote. Mitego ya maisha ikaja ukashindwa kujihadhari nayo ikakuteka. Tulijilea pamoja tukashindwa kujipalilia, kwa sasa wanawiri kwingine. Umeniachia kumbukumbu ambazo nitaishi nazo hainda hainda. Nina jeraha ambalo najua linakuuma hata wewe pia, lakini tufanyeje? Ndo hivyo moyoni tunachechema, hatulali twawazana. Tofauti yangu na yako kwa sasa waitwa mke wa mtu, mimi naitwa kwa jina langu halisi. Ama kweli mwanamke wako mrembo ni chombo cha kuchezea cha wanaume wenzako. Fumbo lifumbue, usipolifumbua litazaa fumbo kwenye kila kitu. Mimi naitwa Agadias Ikoa.